Hakujapitishwa na azimio lolote la Umoja wa Mataifa kwamba Irani inapaswa kushambuliwa kwa kosa moja, mbili, tatu. Ni dhulma, ni uadui, ni uonevu. Watu walinyoshea vidole Tanzania kwa kusimamia upatikanaji wa amani na utulivu wake, lakini watu wale wale wanashindwa kuwanyanyulia mikono wakubwa walioenda kumshambulia yule mdogo. Na kama angetokea Irani kuwa yeye ni wa kwanza kwenda kuishambulia Israeli na Marekani, basi ile Irani saizi ishafunikwa kwa mabomu ya aina zote. Ndugu Waislamu, hutuba yetu ya Eid leo itakuwa ndani ya ujumbe usemao hitimisho la Ramadhani na amani ya dunia. Wakati tunamaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani na tukiwa katika siku ya Idi tukufu, siku ambayo Mwenyezi Mungu ameitukuza cheo chake, amehalalisha kula vya halali na kunywa vya haramu bila ya dhambi. Tunashuhudia hatarisho kubwa kabisa ambalo linaendelea kutokea duniani kote. Dunia imegubikwa na mioto mikubwa, tena sio mioto ya watoto, bali ni mioto ya vigogo vya ulimwengu. Ni lazima wakati tunamaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani na siku hii ya Eid tukumbushane japo kwa uchache nini ambacho kinatokea, madhara yake ni nini, na nini ambacho tunanyanyua mikono yetu kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili atuondoshee vita hivi vinavyoendelea duniani kote. Ndugu Waislamu, dunia imegubikwa na vita. Ni mwaka wa nne unamalizika, tunashuhudia vita kubwa kule Urusi na Ukraine na washirika wake wa NATO. Lakini leo ni siku ya 20 na tunashuhudia dhambi kubwa ambayo ameifanya Amerika, Marekani na Israeli kwenda kuishambulia nchi huru, kwenda kuishambulia nchi ambayo haina kosa lolote. Hakujapitishwa na azimio lolote la Umoja wa Mataifa kwamba Irani inapaswa kushambuliwa kwa kosa moja, mbili, tatu. Ni dhulma, ni uadui, ni uonevu, kitu ambacho hakitakikani kupatikana hapa duniani. Na hapa ndipo tunapowatafuta wale zuamaul haqi awalan, watetezi wa haki kwanza. Pameimbwa sana hapa, haki kwanza, haki kwanza. Hii haki mnaitaka kwa maskini na kwa maskini mwenzake? Hivi mkubwa anapomnyanyasa mdogo, sio mahala pa kupaza haki? Wako wapi wanasheria wa haki? Yako wapi mashirika ya utetezi wa haki za kibinadamu duniani? Tanzania tulipita kwenye mtihani hapa, Mwenyezi Mungu alituonyesha. Dunia ilisimama, euro ilisimama na nchi mbalimbali kutunyoshea vidole, lakini Mwenyezi Mungu akatuvusha kwa salama na amani, na tunamuomba asiturudishe tena katika mtihani kama ule. Watu walinyoshea vidole Tanzania kwa kusimamia upatikanaji wa amani na utulivu wake, lakini watu wale wale wanashindwa kuwanyanyulia mikono wakubwa walioenda kumshambulia yule mdogo. Na kama angetokea Irani kuwa yeye ni wa kwanza kwenda kuishambulia Israeli na Marekani, basi ile Irani saizi ishafunikwa kwa mabomu ya aina zote. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, nyinyi mmekuwa ni umma bora uliochaguliwa kwa watu kuamrisha mema na kukataza maovu. Maovu haya yawafikie wale wote wanaoyatenda duniani kote. Mwenyezi Mungu anataka amani duniani.
Mwenyezi Mungu hataji vita duniani. Uko wapi Umoja wa Mataifa? Uko wapi Umoja wa Mataifa? Unashindwa hata kutoa azimio, hata karari. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, mwenye kuliona baya linafanyika aliondoe kwa mkono, hatua ya kwanza. Akishindwa kuliondoa kwa mkono, aliondoe kwa ulimi, hatua ya pili. Akishindwa kuliondoa kwa ulimi, basi hata achukie. Hatuoni United Nation, Umoja wa Mataifa, hata ile kuchukia kwa kile ambacho kinachofanyika kule. Inna lillahi. Ndugu Waislamu, Umoja wa Mataifa mwaka 1945 ulianzishwa si kwa jambo lingine, baada ya vita ya kwanza ya dunia na vita ya pili ya dunia ambayo ilikoma mwaka 1945. Wakubwa duniani wakasema ni lazima tuanzishe chombo cha kusimamia amani. Umoja wa Mataifa lengo lake ni kusimamia amani. Ukisoma malengo ya uanzishwaji wa Umoja wa Mataifa ni kusimamia amani. Jamani, kuanzia vita ya pili hatutaki tena vita duniani ipiganwe, tushasababisha wameuawa wengi. Kwa ilivyo Umoja wa Mataifa lengo lake kuu kusimamia amani. Kisha vikaundwa vyombo ndani ya Umoja wa Mataifa, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Ikionekana nchi inakiuka itaonywa, itaitwa mezani, na ikionekana imesimama kidete kutenda dhambi, basi hiyo nchi Umoja wa Mataifa itaiadhibu kwa pamoja. Ndani ya Umoja wa Mataifa na vyombo vyake kuna shirika la kutetea haki za binadamu, kuna shirika la kutetea wakimbizi, kuna shirika la afya, kuna shirika, kuna shirika, kuna shirika. Haya yote yameletwa ili kuleta amani duniani. Mswalie Mtume. Lakini leo uko wapi Umoja wa Mataifa? Hakuna azimio hata moja lililotokea, kana kwamba ni hali ya kawaida. Dhahara alfasadu fil barri wal bahr bima kasabat aidi nnas, umedhihiri uovu bara na baharini kwa vile ambavyo vimechumwa na mikono ya watu. Liyudhiqahum ba'd alladhi amilu, ili Mwenyezi Mungu apate kutuonjesha, la'allahum yarji'un, na wapate kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia al-Eid hii na kupitia swala hii tukufu ya Eid, Mwenyezi Mungu avimalize vita vinavyoendelea duniani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awarudishe hao wakubwa wakae mezani kuyatatua matatizo yao. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya rais wake Dr. Samia Suluhu Hassan na wasaidizi wake wote atupe amani na utulivu. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum ma fihi min al ayati adh-dhikri al hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim huwal barrul karim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan al-mab'uth rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu Waislamu, hitimisho la Ramadhani na amani ya dunia. Tukiacha dunia na yale ambayo yanayoendelea, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu Waislamu, uzalendo ni ibada. Uzalendo ni ibada. Jamii ya watu wa dunia inaweza ikawashangaa Waislamu, hawa Waislamu imekuwaje? Mbona kila kitu kwao kina mistari? Waislamu wana nini? Kuwa mzalendo maana yake unafanya ibada.
Na kutokuwa mzalendo maana yake wewe unapata dhambi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uzalendo maana yake nini? Nini maana ya uzalendo? Tunaposema hiki kitu ni mali yetu Mwanalugali, hili daraja limetusumbua kwa miaka kadhaa. Leo kwa kodi zetu tumejenga hili daraja, wanafunzi wavuke waende shuleni, watembea kwa miguu wapite, walemavu wapite. Kulilinda lile daraja ni uzalendo. Na akatokea mtu akaenda usiku akalivunja lile daraja, maana yake huyu si mzalendo na anapata dhambi kwa Mwenyezi Mungu. Swalla la Muhammad. Yaani ndani ya Uislamu tunaachana hapo tu. Kulinda mali ya umma ndo uzalendo. Na unapolinda mali ya umma unatekeleza takwa la Mungu, sio takwa la katiba ya Jamhuri ya Muungano. Na kuiharibu mali ya umma, ukaliona hili transformer linawasaidia wakazi wa Mwanalugali na kata ya Tumbi kupata umeme, wewe ukenda ukalifanyia hujuma ukaliharibu, wewe unapata dhambi. Tena sio dhambi za kuzitafuta kwa tochi, dhambi original kabisa, kavu kavu. Na kulinusuru lile transformer lisifanyiwe hujuma, wewe maana yake unapata thawabu. Watanzania tujiongeze kiakili. Hakuna kitu kitukufu kwa mwanadamu kama akili. Kuna watu wana maisha bora hawajaenda shule. Kuna wafanyabiashara wanafanikiwa hawajakwenda shule. Na wale waliokwenda shule wanakwenda kuwauliza wale wasiokwenda shule wamefanikiwa vipi? Kwa sababu ya kutumia akili. Akili haimuachi mtu. Na ndio maana Mwenyezi Mungu ameleta question mark zinazohusiana na akili. Afala taaqilun, hivi hamzitumii akili? Afala tatafakkarun, hivi hamkuwa nyinyi ni mathinka wenye kufikiria? Afala tatadabbarun, hivi hamzingatii? Mpaka ikafika mahala Mwenyezi Mungu akatumia neno la mwisho la akili safi, inaitwa lubu. Anawasifia wale ulul albab, wenye akili ya nyongeza katika maisha. Wanakuwaje watu wachache walioko nje ya Tanzania, watu chote sisi tuliokuwa ndani wa Tanzania, watu wachache wako nje ya Tanzania, wameikimbia Tanzania, wanakula kuku kwa mrija. Leo wamekaa kule wanapiga miruzi kutuhamasisha sisi tuliokuwa ndani ya Tanzania. Tunaishi kwa kuheshimiana Waislamu na Wakristo na hata wasiokuwa na dini. Wao wafike mahala watuambie Tanzania hakuna haki. Huko ulikokuwa wewe ndo hakuna haki. Tumia akili yako. Huko ulikokuwa wewe ndo hakuna haki. Huna haki ya kusema wewe huko, huna haki ya kutoa maoni. Tanzania mitandao ya kijamii imejaa chekwa, watu wanaandikwa, wanatolewa vikatuni, wanatolewa hivi na hivi, kitu ambacho kipati huko unaposema kuna haki. Demokrasia iliyoko Tanzania huko kwingine hakuna. Tutumie akili ndugu zangu wa Tanzania. Nchi yetu hii ni nchi ya utulivu, nchi ya amani. Hao wanaopiga miruzi huko, wanaojiita kwamba wao ni madada wa nchi, hao sio madada, ni laana ya nchi. Watanzania hatuna dada shetani wala hatuna kaka shetani. Sallu ala Muhammad. Dada yenu hawezi kawa dada ambaye anatuhamasisha sisi maasi, kuiharibu nchi yetu. Hatuna kaka ambaye anatuhamasisha sisi kuiharibu nchi yetu. Iraki ile pale tokea alipouawa Saddam Hussein haitawaliki tena, haitawaliki tena. Mafuta yanakombwa kama mtu anavyokomba ukoko kwenye sufuria. Yemen ilikuwa na amani walivyoiangusha ile serikali, toka alivyoangushwa Rais Ali Abdullah Saleh mpaka leo Yemen ina serikali mbili, haitawaliki tena kwa vibaraka hao hao.
Kwa vibaraka hao hao wanaojiita watetezi, madada wa nchi, makaka wa nchi. Tunaogopa kuwalaani kwa sababu Mungu katukataza, tunawaombea dua Mungu awabadilishe tu. Sallu ala Muhammad. Sudani kuna dada naye alijiita pale dada wa Sudani, kawahamasisha wa Sudani, nyinyi hapa mnaishi katika mateso, Omar al-Bashiri anawatesa. Wakamuondoa Omar Bashiri bila dhambi, wakamweka ndani. Wakiwa ndani, serikali imechukuliwa na jeshi. Haya, ongozeni basi. Nini kinachotokea Sudani pale? Tumewapokea hapa, wamepokewa katika nchi mbalimbali, wanafunzi wamekuja kusoma na wanasoma hapa Tanzania na nchi mbalimbali. Sudani hivi sasa yote hakuna University of Africa. Kulikuwa na chuo cha Afrika, wanafunzi wengi wanavinia pale Sudani. Kiko wapi? Yule dada iko wapi leo? Kishaivamia ile Sudan na kishaingiza kwenye majanga. Watanzania tutumie akili. Akili. Mungu anafanya kazi na mtu anayetumia akili. Yule mtu ambaye dishi limeyumba, network imeyumba, hata anachokifanya hakiandikiwi. Leo hapa kama kuna mtu kaja, Mwenyezi Mungu atunusuru, dishi limeyumba kidogo, tumeswali naye hakulipwa chochote, kwa sababu Mungu anafanya kazi na watu ambao akili zimesimama, ziko sawa, ziko sawa. Nawapeni mifano hiyo, angalieni Libya. Wama adraka ma Libya. Mimi nimeishi kule Libya. Kanali Muammar Gaddafi zaidi ya miaka 40 anawaongoza wa Libya, kamwekea pasenti ya malipo mpaka mtoto aliyokuwa kwenye tumbo la mama yake hajazaliwa, lakini anapata pato la mafuta la Libya. Mama mzazi anapata na mtoto aliyokuwa kwenye tumbo naye anapata. Mwanafunzi aliyomaliza chuo kikuu wakati hajapata ajira tayari ana ATM kadi yake ya pato la mafuta. Sallu ala Muhammad. Unakwenda hospitalini, wale wa famasia, basi katika kuipunguza ile store ya dawa wanakupa dawa nyingine na wewe wapelekea watu wengine huko, katoe sadaka. Yaani unapewa dawa huku, dawa unapewa pengine chache, kule unapewa dawa katoe sadaka. Sallu ala Muhammad. Huduma dinari moja ilikuwa sawa sawa na dola 3. Dinari moja sawa na dola 3. Labda niwakumbushe kitu. Mnaijua pesa inayoongoza duniani? Dola ni pesa ya kibiashara, euro ni pesa ya kibiashara. Pesa inayoongoza duniani ni Oman, ya Oman, riale. Riale moja sawa sawa na dola 5 na zaidi. Riale moja ya Oman kule ambako huko nako atatokea dada wa Kioman atawaambia mnateswa, mnanyanyaswa hapa, iingizeni. Ukimwona mwenzio ananyolewa, wewe fanyeje? Tia maji. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Omani, Marekani aliyoko Omani, Marekani sikaweka base. Wafanyakazi wa kimataifa wanaofanya kazi Omani hawataki kulipwa kwa dola, hawataki kulipwa kwa pounds, hawataki kulipwa kwa euro, wanataka walipwe na pesa ya Oman, riale. Ili mlijue, anatokea mtu leo anawaingiza kwenye majanga, na ndivyo ilivyokuwa Libya, dinari moja sawa sawa na dola 3. Wakaambiwa Gaddafi anawatesa, likapitishwa azimio la uongo na kweli, NATO wakaivamia pale. Walibya wakamchinja kiongozi wao wenyewe mchana. Mungu akasema nitawaonyesha nyie, sitawabakisha salama. Leo ina serikali ngapi? Mbili. Ina mabunge mawili. Inna lillahi. Hawa waliokuwa nje wanaojiita diaspora, si diaspora, hawa ni watu ambao wengi wao hawana kheri na nchi ambazo wametoka, wanatumika, ni vibaraka, ni vibaraka. Kama vile kinachotokea leo Iran, watu wana kiongozi wao wa kidini mkubwa mmoja, mbabe wa dunia, anataka aiondoe ile serikali, amweke kibaraka wake pale. Watanzania tuwapige vita hawa watu, Mwenyezi Mungu awafunge midomo.
Na ikimpendeza awape hata stroke ya midomo kwa dhambi wanaoifanya huko nje ya nchi. Si tuko hapa tunapangiwa maandamano na watu wengine. Ni lazima tujute ile dhambi ambayo tumeifanya Watanzania. Mwenyezi Mungu unamalizia khutba hii kwa kusema katika Suratu Nahl aya 112 anasema, Daraballahu mathalan, Mwenyezi Mungu anawapigia mfano qaryatan, wa nchi, qaryatan, wa nchi, wa mji, kanat amina, ulikuwa na amani, mutmainna, ile amani yenyewe yenye kutia matumaini. Amani inatia matumaini. Yaani saa 8 ya usiku una uwezo wa kutoka maili moja unarudi hatua moja moja mpaka Mwanalugari na ukafika salama. Amani inatia matumaini. Daraballahu mathalan qaryatan amina, Mwenyezi Mungu amepiga mfano wa nchi iliyokuwa na amani. Yatiha rizquha ragadan min kulli makan, inafikiwa na riziki yake na chakula chake na mahitaji yake kutoka pembe zote za dunia. Kama ilivyokuwa Tanzania, tunapokea huduma na misaada na vyakula na mahitaji na biashara kutoka pembe zote za dunia. Anayetoka China anakuja, Saidi Mfinanga huyo hapa anakaa siku, kaamua China karudi, huyu kaamua Dubai karudi, analeta mahitaji Mwenyezi Mungu katika pembe zote za dunia. Fakafarat bin'amillah, wale watu wa ile nchi wakakanusha neema ya Mwenyezi Mungu. Watu waliokuwa katika nchi ambayo ina amani yenye utulivu wakakufuru neema ya Mwenyezi Mungu. Wamekufuru vipi? Wameikufuru vipi? Mfano wa kile ambacho tumekifanya, tukajiona sisi hatuna amani. Wakatokea baadhi ya wanasheria uchwara, wakasema nyinyi wa Tanzania mmepata uhuru wa bendera, lakini hamna uhuru. Hamna uhuru. Uhuru gani tunaohitaji? Uhuru gani tunaohitaji? Fakafarat bi'amillah, wakakanusha neema ya Mwenyezi Mungu. Faadhaqaha Allahu libasa al-ju'i wal khawf, Mwenyezi Mungu akawavesha vazi la njaa na hofu. Bima kanu yasnaun, kwa yale waliokuwa wanayafanya. Kwa hiyo leo tukifika mahala sisi wa Tanzania tukasema hii nchi yetu haina amani, nchi yetu hii tuna uhuru wa bendera lakini hatuna uhuru wa demokrasia, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza akatupa lockdown. Na lockdown maana yake bado nchi ingali imara, ndio mnaambiwa msitoke ndani. Lakini nchi ikifika mahala haina uwezo hata wa kujitambua, haina uwezo hata wa kukutana kupanga, hakuna lockdown. Hakuna anayewatangazia kwamba msitoke ndani wala msitembee muda fulani. Mtafatwa humo humo majumbani na mitutu ya bunduki. Mungu atunusuru. Kwa ilivyo hotuba yetu ya leo, summarize yake ni kwamba tumemaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wanafunzi vijana, nyie ni Gen Z wa Mungu, Gen Z wa Mtume Muhammad. Msishikiwe akili, msishikiwe akili. Jambo lolote Muislamu unataka kulifanya lipime. Kuna mtu mwingine anaweza akakutoa kwenye reli kwa maslahi yake ya kisiasa, kwa maslahi yake ya kibiashara, akakuingiza kwenye majanga. Ng'amua, la yuldaghu almu'min fi juhrin wahid marratayn, Muislamu hagongwi na nyoka katika shimo moja mara mbili. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuoneshe haki tuitambue tuifate, atuoneshe batili tuitambue tuiache. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bara na visiwani aifanye kuwa ni nchi ya amani. Awape utulivu viongozi wetu, Mama Samia, makamu wa rais, waziri mkuu na serikali yote. Tunamuomba Mwenyezi Mungu watoto wetu awapambe katika maadili. Tunamuomba Mwenyezi Mungu viongozi wetu wang'amue. Tunampongeza yule mkuu wa mkoa aliyong'amua moja ya shirika kutoka Marekani ambalo limekuwa likihamasisha mambo ya ushoga kwa wanafunzi. Tunawaomba viongozi wa serikali, Mwenyezi Mungu awape uthubutu wa kusimamia maadili yaliyokuwa mazuri na mmomonyoko wa maadili uondoke ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma ashabi sadat khulafa wa khussa minhum arba'at khulafa amiril mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa amiril mu'minin sayyidina Umar bin al-Khattab wa amiril mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan wa amiril mu'minin sayyidina Ali bin Abi Talib وعن الستة باقين من العشرة وعن الصحابة أجمعين وعن التابعين من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين واجعل هذا البلد آمنا رخاء سائر بلاد المسلمين. اللهم نوّر على القبور قبورهم. اللهم تب على التائبين واغفر ذنوب المذنبين واشف مرضى المسلمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم.